Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mtoro Online TV sanjari na washirika wenzetu Darsa Online TV, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Kipindi ni Tiba na Afya. Leo iko tofauti kidogo. Leo tuko chini ya mti hapa, bado tuko porini, na hata sasa tukiangalia tumeongezeka hapa. Niko na Ustadh Bashir, lakini hapa niko na Dr. Omar Bihizi. Dr., salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadh Bashir, nawe kwa pamoja pia nikwambie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tuko pamoja leo kwenye kipindi hiki cha Tiba na Afya, na wewe nasikia ni mmoja wa wanafunzi watiifu. Hili utalijua tu baadaye. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki cha Tiba na Afya ni Kabongo Super Power ambao wametuwezesha, wametuhisani kuweza kufika hapa, na mazingira kama hivi ambavyo unaona bado tuko porini. Dokta, tuko porini.
Naam.
Kipindi kilichopita kuna mti tuliuzungumzia ambao ule hata kama ukitaka kumfukuza mwanga kazi yake kubwa.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Tupo nao hapa, tumekuja na kipande cha tawi.
Mashaallah.
Tumezunguka sana porini siku ya leo.
Sahihi.
Tumechoka.
Ni kweli kabisa.
Karibu dokta.
Asante sana. Huu mti tulioelezea unaitwa mfumbe.
Naam.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kwanza nikusalimie katika maamkizi yaliyo mema. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe pia ambao unaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu, hapa tulitoa somo katika vipindi vilivyotangulia la kuhusu mti ambao unaitwa mfumbe, wengine wanaita kifumbe. Lengo na makusudio tulielezea sana unatibu nini, una faida gani. Hasa kwa leo uzuri na mwanafunzi wangu ambaye bado hajanikana. Tukiachana wale niliofundisha Kariakoo wakanikana, wakaanza kusema nimefundishwa na maiti, sijui mzee Malagarasi, na hali yako mimi ndio nimewafundisha. Sasa leo na mwanafunzi wangu ambaye kwa yeye atauelezea naye huu mti mapito yake, ambapo mtafaidika sana. Nisizidishe karibu utamu. Nipe Sheikh.
Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambao wao wametuwezesha, wametuhisani, lakini pia ndio ambao wametufikisha hapa tulipo. Kipindi ni Tiba na Afya. Mimi ni msimulizi wako nguri Jenerali Sheikh bin Mungia nikikuletea haya. Pembeni yangu hapa niko na mwanafunzi mtiifu, sisi hupenda kumwita Ustadhi Bashir. Bashiri, mwalimu amekupa nafasi, Si lazima ushike au unaweza kuelezea tu mwenyewe katika namna ambayo unafanya kazi ya kurudisha vibamia.
Inshallah. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Huu mti kwa maelezo ya mwalimu unaitwa mfumbe.
Naam.
Lakini mara nyingi tunautumia katika swala la kuondoa athari za masturbation.
Naam.
Na wakati mwingine athari za sihiri ambazo zinaleta athari zote katika masala ya kurudisha au kuufifiza uume kuwa mdogo. Kwa rehema zake Allah, mtu akiutumia mti huu athari hizo zinamuondoka na anarudi katika mazingira ambayo alitakiwa awe, kwa rehema zake Allah kadri alivyomkadiria. Sasa mti huu matumizi yake ni unatumia magome, haswa haswa mizizi. Mizizi ina nguvu zaidi, lakini matumizi yake yanatumika ni kidogo mno. Ikiwa umechukua ni magome ya mizizi au
magome ya mti,
ukitumia ukatwanga ukapata unga wake ule, usitumie kijiko kwenye kikombe, mfano kikombe cha robo, ukatumia kijiko, kwa sababu mti huu ukishakutana na joto la ndani ya mwili na ukakutana na maji huwa unatanuka. Yaani ni sawa sana mtu amekanda ngano ili iumuke,
Weke hamira.
Alafu anaifunika, baada ya muda anakuta imeshafura, imejaa. Sasa na huu mti pia hivyo hivyo, unakunywa ni maji, lakini ukinywa dawa nyingi unakuta Inaenda inatengeneza kama ugando fulani hivi ndani ya tumbo, alafu inaweza kusababisha mtu tena kuitapika, ikajaza tumbo mtu akaitapika. Kwa hiyo unachukua kwa mfano dozi, unachukua kijiko kimoja, wakati mwingine unatia kwenye maji kuanzia lita 1 na unaitumia kwa utaratibu taratibu. Kwa rehema zake Allah, dozi yake huwa ni wastani wa siku 3 mpaka 5, mtu tayari mambo yanaanza kukaa vizuri inshallah. Kwa hiyo mzunguko wa wiki moja unakuta mtu tayari kasharudi katika uhalisia wake, lakini wenye damu nyepesi unakuta ni siku moja tu kasharudi katika uhalisia wake. Na mifano ipo, kwa mfano baadhi ya watu wengi vijana wa huku kwetu akikaribia kuoa wanatufuata kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Mfano amepitia sana mambo ya utundu hayo, kwa akikaribia kuoa anakuja unampatia hii, akiitumia kidogo kule anakuwa na heshima katika ile athari ya udogo inakuwa imemuondoka, amerudi katika uhalisia wake. Kwa hata kule pia anakuwa na heshima tofauti akioa katika mazingira yale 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 akiwa katika ile hali ya udogo inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, lakini pia washirika wenzetu Dasa TV ambao kwa pamoja tuko nao hapa. Hii ni katika kurudisha heshima ya wale ambao wameathirika zaidi, kama hivi ambavyo amezungumza hapa Ustadhi Bashiri, wale ambao kujichua wamekuwa kwao ndio mtindo na ile hali ya uume imekuwa ndogo, wengine hupenda kusema pipi ya kifua. Hii inarudisha uume katika hali yake ya kawaida. Labda Dr. Bihiz, kwa kumalizia,
Naam,
mfume
huu ni mfumbe. Katika baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea uume kusinyaza tulishazungumzia katika vipindi vilivyopita, lakini leo pia napenda nigusie tena. Jameni, hii starehe ya kunyonywa sehemu za siri nayo inapelekea uume kusinyaa. Yaani bi maana ile mishipa ya uume na misuli inameng'enywa na ile kemikali iliyoko ndani ya mate na kuifanya misuli ilegee na kusinyaa, ambapo uume utanywea, utakuwa mdogo. Chukulia mfano kwa mtu yeyote ambaye anayenyonya vidole, kwa mtoto mdogo anayekuwa ananyonya vidole, vile vidole vinavyonyonywa ni kwamba vinakuwa vilegevu na vinakuwa dhaifu kuliko vile ambavyo havinyonywi. Ndio maana tunapenda kuwashauri na kuwafahamisha kwamba msipendelee sana hizo habari, kwa sababu mtapata na madhara mengine. Na ukiangalia kwa sasa hivi kansa ya koo, kansa ya mdomo imezidi kwa sababu ya starehe ya mdomo. Watu kufanya tendo la ndoa, maandalizi yake ni kunyonyana sehemu zao za siri. Imepelekea sana watu wengi waathirike na hiyo kitu. Kwa hiyo nakushaurini hiyo kitu mwache. Iko starehe nyingi sana kwenye upande wa maandalizi ya tendo la ndoa, sio mpaka mnyonyane sehemu za siri. Huo ndio ushauri wangu.
Sisi wenye vipipi vya kifua ambao tuko nje ya nchi tunaipataje dawa?
Kwa watu walioko nje ya nchi wanatumiwa. Lakini kikubwa ni kuzingatia masharti, kwa sababu dawa hii ni kali. Ukiangalia hivi nyepesi, lakini ni kali. Umeona? Hii ni kali. Na katika wanafunzi ambao nimewafundisha, kama unaoleta wanafunzi watiifu, sio wale tuliwafundisha mti mkuu halafu akasema wamefundishwa na maiti. Mwanafunzi wa kwanza ni Sheikh Bashiri ambaye yuko vizuri. Sheikh Bashiri sehemu ambayo nimeitwa, labda nimebanwa na matibabu au na kazi nyingine, nikawa sijaenda kutibia hiyo sehemu, yeye namwagiza, anaenda anafanya na matokeo yanatoka mazuri zaidi.
Anakuwakilisha vyema.
Mashaallah, best kabisa.
Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambao wao wametuwezesha kufika maeneo haya. Hata wewe taasisi, mashirika, makampuni, mtu binafsi, wafanyabiashara, nafasi hii ni ya kwako pia kuweza kudhamini mojawapo ya vipindi, hususan vipindi hivi vya tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV na Dasa TV kwa pamoja. Basi wasiliana na uongozi wa Mtoro TV ama Dasa TV kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo, uwe mmoja wa wadhamini wa vipindi hivi kuweza kutufikisha maeneo kadha wa kadha. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo hadi mwisho, lakini pia shukrani za dhati ziwaendee wanakijiji katika wilaya hii ya Kasulu ambapo tumefika hapa, lakini pia wenyeji wetu ambao wametukirimu hapa, wadhamini hawa Kabongo Super Power, lakini pia daktari wangu ambaye niko naye hapa pamoja na mwanafunzi mtiifu. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi sambamba na Zuberi mwana wa Kisule. Meneja wa vipindi ni Aisha binti Kibwana. Msimamizi wa hili ni Abeid Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa katika wilaya ya Kasulu, pori hili ambalo tuko hapa kwenye miti tiba mingi, mimea dawa mingi. Nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo hadi mwisho. Mimi ni msimulizi wako Jemedari Sheikh bin Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Hadha salam.
Hii ni Mtoro TV.